Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Bwana, moja kati ya stori ambayo tumeipata hivi sasa ni kuhusiana na mrembo Zuchu kuweza kuachia nyimbo mpya siku za hivi karibuni, yani kuanzia leo na siku zinazofuata hivi, kesho na kesho kutwa. Sasa kitu ambacho Zuchu amekifanya ni kuweza kuandika ujumbe mfupi kuhusiana na matamanio yake ya kuweza kuachia ngoma ambayo kwa upande wake alikuwa anatamani kuiachia kwamba ndo iwe nyimbo yake nyingine nzuri ambayo aliweza kuiandika na kuitunga kwa ajili ya mashabiki zake na vitu kama hizo. Anasema kwamba kwa story fupi tu ni kwamba alitamani sana kuachia hiyo ngoma ambayo inaizungumzia mapenzi, nyimbo ya mapenzi ambayo ni nzuri sana kwa upande wake na anaipenda ile kinomanoma. Lakini anasema kwamba alipoifikisha kwa uongozi wake, nikimaanisha uongozi wa pale WCB Wasafi, waliweza kusema kwamba ngoma hiyo hawajaweza kuikubalia kwa sasa iweze kutoka, lakini kuna nyimbo nyingine ambayo ana mpango wa kuiachia ukiachana na ngoma hiyo ambayo kwa upande wake alikuwa na matamanio ya kuona kwamba mashabiki zake waweze kuisikia na vitu kama hizo. Sasa mrembo Zuchu aliweza kuzungumza hilo hivi karibuni, yani siku ya leo, masaa machache aliweza kupita, alizungumzia hilo swala la kuweza kutamani kuachia hiyo nyimbo ambayo kionjo chake ameweza kukiachia ili mashabiki zake waweze kusikiliza na kuona kwamba je, ni kitu gani ambacho Zuchu alikuwa anawaletea siku ya leo. Sasa mrembo Zuchu aliweza kuweka kionjo cha ngoma hiyo, ni kuonyeshe tu kionjo hicho uweze kusikiliza na mwisho wa siku uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu alikuwa anaenda kukiachia. Kiukweli kwa mimi ambavyo nimesikiliza kidogo tu ni kwamba kipande hiki kipande ambacho Zuchu ameimba vizuri sana. Yaani kwamba hii nyimbo huenda ikawa yote ni nyimbo ambayo Zuchu ameimba vizuri sana, kwa sababu ukiangalia hichi kionjo tu ni kionjo ambacho kimeweza kubeba mashairi mazuri sana. Kwa hivyo huenda pia hata nyimbo nzima ambayo Zuchu alikuwa na mpango wa kuiachia ni nyimbo ambayo ni kali ile kinomanoma, licha ya kwamba uongozi wake umeweza kusema kwamba hawezi kuiachia kwa sasa kwa sababu kuna nyimbo nyingi nzuri ambazo ana mpango wa kuziachia, ukiachana na hii ambayo kwa upande wake ilikuwa ndo aliyoichagua mrembo Zuchu. Sasa nikupe nafasi tu ya kuweza kusikiliza kionjo hicho kwa mara nyingine tena ili uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukiimba. Je, ngoma hii ambayo Zuchu alikuwa anataka kuiachia unadhani kwamba ni ngoma ambayo itakuja kuvunja rekodi? Kwa upande wake anaamini kabisa kwamba hii ngoma ilikuwa inaenda kuvunja rekodi kwa jinsi ambavyo ameipangilia kwa mashairi mazuri na vitu kama hizo. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, then angalia kipande hicho na mwisho wa siku usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinomanoma.
Nashindwa kuhema zamu ya manyama. Aya baby come come, nataka nikuonyeshe mashamsham, my honey so sweet yani tam tam. If you sing a song be my jam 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 jam.